Hello mambo ya leo, ningependa kukufunza jambo leo, namna ambavyo unaweza ukatengeneza simu ambayo imeingia kwenye maji. Sasa hii ndio namna ambayo naweza kukuonyesha. Kwanza vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ni vitu vya kawaida sana. Kwa kutumia vitu vya kawaida. Cha kwanza kabisa, hii ndio simu. Hii ni Tecno 340 kama unavyoiona ya kwanza. Kitu kingine mswaki, halafu pia kuwa na spana au bisibisi ya kuweza kufungulia. Sasa hapa nitatumia kibisibisi hiki unachokiona hapa. Zaidi pia uwe na petroli inayotumika katika magari, pikipiki na majenereta au vifaa vyote vya umeme vehicles, means uwe na petroli. So kisha kuwa na petroli, fanya mchakato pia uwe na kiberiti. Sawa. Basi nikuonyeshe stage ambazo unaweza ukafanya. Hii ndo simu. Pia uwe na maji kama haya. Tayari haya ni maji, na hili pia ni jagi ambalo naweza nikatumia maji pia. So simu kamili ni hii hapa. Naweza nikakuwekea mziki katika memory card hiyo hapo, hiyo hapo, simu nzima kabisa hii, hiyo hapo. Ya. Baada ya hapo cha kufanya nitaichukua simu hii hapa, nitaidumbukiza ndani ya jagi hili kama unavyoiona hapo ndani. Sasa cha kufanya kabisa ni kwamba unatakiwa uwe na vitu ambavyo unaweza ukakipasha moto, ukaipasha moto simu baada ya kumaliza kuitengeneza. Kwa cha kufanya utachukua maji haya, maji unavyoyaona nitamimina humu ambapo kuna simu yake ndani. Sawa, nishaweka maji ndani humu kwenye simu kama unavyoiona simu Tecno 340 hii humu ndani. Sawa, hii Tecno 340. So stage, jinsi ya kuitengeneza, cha kwanza ni kuonyeshe uko kwanza hapo utaitoa simu. Kwa hiyo hapo cha kwanza kabisa ambacho utafanya, utachukua kitu ambacho unaweza ukafungulia bisibisi, utatoa sim card kama unavyoona maji hivyo sawa, maji hii. Utatoa sim card, utatoa sim card zote. Pia utatoa memory card, alafu utaifungua simu. Sawa. Yeah. Simu tayari nishafungua. So cha pili utatakiwa uibabue simu kama hivi. Sawa. Yaani utatenganisha simu kama unavyoiona. Hii sasa haya maji yote kama unavyoona maji, kioo hiki tayari kina maji, pia simu hii ina maji. Kwa cha kufanya cha kwanza kabisa, Hivi vifaa basi nitafuta hii, kama unavyoona maji, unyevunyevu unavyoona huu, hii screen utaifuta simu. Sasa cha kufanya wewe, simu yako kama itakuwa imeingia siku moja au mbili baadaye, yani siku mbili kabla, kwa hiyo utakachokifanya wewe utaibabua hii screen, utaibabua hivi na hivi hapa bwana, hivi utafuta tu hata kwa tambaa hivi, utaweka pembeni. Na spika hii ni vizuri kama ukaitoa nayo ukaipasha moto kidogo. Hivi tuviweke mbali kwanza. Sasa simu ni hii, kifupi ni kwamba hapa itakuwa haiwaki kama unavyoona simu haiwaki. Kwa basi wewe utakachokifanya kwa kutumia petroli hii ambayo mwanzo ulikwisha iandaa, utaichukua petroli katika simu yako, utapuliza petrol, utaipuliza petrol. Baada ya kupuliza petroli, utachukua huu mswaki utaisafisha. So ukishaisafisha vya kutosha, screen itakuwa imeingia maji hii kama unavyoona hapa inavotoa, means kuna maji haya hapa, unaona. Sasa haya maji namna ya kuitoa, utatakiwa babue tena hii screen au utaifuta tu kwa hapa hapa, yatatoka kidogo kidogo kama unavyoyaona hapa. Sasa utatulia baada ya sekunde kadhaa, halafu utachukua kiberiti, usiichome. Utachukua kiberiti, utawasha moto, halafu utaipitishia hii simu. Yaani hii simu kwa ujumla ipate moto. Sawa. Hususani sana katika hizi fuse zake na sehemu ya chaji. Hizi utapitishia moto kwenye batani huku. Baada ya hapo nitazima moto wangu. Cha kufanya kwa simu nyingine, kama maji hayajaingia sana, hivyo hivyo utachukua mahousing ya simu hii, tutarudishia kama hivi. Kisha rudishia simu hivi. Ni bora zaidi ukaiwasha, ukatesti kuiwasha kabla hujaifunga. Sasa tujaribu kuiwasha. Je, simu yetu itawaka? Hii hapa. Tunaona japo juu kuna sehemu huku inaonyesha bado maji hayajatoka, lakini simu imewaka. Sawa, simu imewaka hii hapa. Basi ukishafikia stage hii ni moja kwa moja basi unaweza ukaifunga simu yako. Kwa hapo ndio utakuwa ushamaliza. Na baada ya kuitumia dakika kadhaa kwa muda fulani, ni bora zaidi hata ikiwa na chaji ukaenda ukaiweka kwenye chaji ili ikauke yenyewe. Sawa. Ndo namna ya kutengeneza simu. Utaiweka chaji itakauka na utaendelea kuenjoy, utatumia sim kadi zako hivi, line, memory card, kila kitu utatumia. Asante kwa kuwa nami, mimi Swaibu Hassan Jiliwa. Hii ni Habari TZ na kuletea vitu adimu kama hivi, upate sehemu nyingine. Asante tena, karibu sana tena sana. Kumbuka tumetumia mswaki, petroli, kifaa cha kufungulia pia na maji ambayo tulishakwisha weka katika simu yetu, ndo haya hapa. Basi mimi ni Swaibu Hassan Jiliwa, karibu tena.